Anasikia vizuri. Wacha kukauka tu, unasema mimi huyu mama alinitusi, huyu mama sijui akanifanya, huyu mama sijui akanifanya. Who you are adding to. Hayo mambo unafanya unapanda, unapanda. Hivi karibuni itaanguka kwa nani? Mpaka unaambia watoto wako ati mama yule amezeeka, amekuja kukaa hapa kwako. Mama anasema nifulie nguo. Mama ametoka nyumbani huko amekuja hapa town. Ni mgonjwa. Alafu msichana mzima, msichana wako umemfundisha tabia mbaya. Anamwambia mama, baba, fanya exercise. Yaani mgonjwa anasema fanya exercise. Yaani mtu mmoja kweli anaweza kuwa kweli kufanya exercise. Unafikiria ni kupenda kwake akatoka pale akakuja hapa na kwake akakuja kwako? Unafikiri ni kawaida akapenda kuja kwako, anapenda kuja kwangu na kulikuwa watu wengi? Kamata yeye vizuri, hata apende kwako kuliko hata wengine. Muulize mama, unataka kula nini leo? Hata kama hakuna, unaenda kukopa. Akule ajue ya kwamba unampenda na anakubaliwa hapa full time, not part time. Acha kuuliza, unauliza mzee, huyu mama ataondoka lini hapa? Eh? Kwani alikuja kuweka hema hapa? Kwani sijui alikuja kufanya nini hapa? Lakini mama yake akikuja aweke hema hapa, anakaa hata mwaka. Na hawa wazee ni wazuri hawaulizi. Yeye anaenda tu. Ni ripoti tu, mama ameandikiwa dawa hospitali, inakuja. Mama sijui anataka kula maini, inakuja. Ah ah. Sisi Wakristo lazima tuonyeshe mabadiliko. Wamama, haleluya. Lazima wale wamama wa dunia watujue sisi watu wa kanisa tuko na mabadiliko. Wasome kutoka kwetu. Na ndio maana tunaita women in ministry is to mentor and to nurture other women. If you don't nurture yourself, who can you nurture? If you don't nurture your mother-in-law, who can you nurture? Yaani mimi hupenda mambo ya equal. Yaani hawa mama equal. Ya wazee mkienda ati mtoto anaoleka, unasema unajua msichana wangu amesoma sana. Kwani wangu alipitia kwa shimo? Si hata yeye alisoma. You people. Sisi Wakristo lazima tuwe tofauti na wengine. Hmm? Lazima tuonyeshe dunia vile watu wa Mungu wakiokoka wana the right channel, wana follow. Na dunia iseme kabisa watu wa kanisa ni wazuri kuliko watu wa dunia. Wacha watoto wetu watusome ya kwamba we are people of principles. When we treat others, watoto wale wanaona. Naangalia anasema, ule shoshi mwingine akikuja, mamia anapikanga malenge. Huyu shoshi mwingine akikuja, mamia anapikanga mayai. Watoto wanajua. They know. They know. Na watoto siku moja, wacha niwaambie, siku moja watoto wapatie kalamu na karatasi. Wawaevaluate nyumbani, mtashangaa. Watoto watatujua. Kama hamna habari, mtoto wako atakujua. Anaweza kuandika composition karatasi isiyopungua 20 yako wewe mwenyewe akikueleza jinsi ulivyo. Anakuona hapa mbele unaimba kwa anashangaa sana. Vile unakaa pale nyumbani. Ah. Matusi sio hapa. Chuki sio hapa. Anawaambia msiende kwa fulani. Msiende kwa fulani. Ah ah. Wacha mtoto aende mahali popote. Hata akiwekewa sumu haitamuua. Haleluya. Wanaochunga wanafanya kazi gani? Kazi bure. Mchungaji yako wapi? Give our children freedom. Wazazi hamjambo. Nataka mnisomee kitabu kimoja kinaitwa Kumbukumbu ya Torati 6 verse 6, verse 5, 6 and 7.
Kumbukumbu ya Torati 6
6 mstari wa 5 uteremke chini kidogo.
5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
yote na kwa nguvu zako zote.
Alafu na kwa nguvu zako zote.
6. Na maneno haya ninayokuamuru leo Yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kunena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Maneno gani haya ambayo unaagizwa uweze kuyazungumza unapotembea njiani, unapolala, unapoketi, unapofanya shughuli zako, uwaambie watoto wako maneno ya kumpenda nani? Watoto wampende Mungu wao kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote na kwa njia zao zote. Uwaambie, uwakumbushe, hata ikiwezekana uweze kuandika katika mimo ya nyumba, katika nguzo ya nyumba yako, wanapotoka wasome, hata ikiwezekana uweze kuyaandika katika nyuso zao. Unajua, wacha niwaambie kitu nimekuja kugundua. Ukimpenda Mungu, you are stress free. Ukimpenda Mungu, mambo yako yanaenda nywele.